Kwa kweli kuna athari zinaonekana. Kuna athari zinaonekana kwa sababu unajua wachezaji wamekaa zaidi ya miezi miwili na siku 13. Kitu ambacho kimepelekea baadhi ya wachezaji, sio wote, kuna baadhi ya wachezaji hasa wale ambao miili yao huwa ina tabia ya kukua, wameonekana kupungua kwa kiwango fulani cha performance. Kwa hiyo kuna athari zimeonekana kabisa, unaona kabisa hata jinsi ambavyo tumeona mechi ya Yanga, kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa kwamba huyu mmoja kati ya kasoro zilizopelekea yeye pengine kuperform hivi ni kwa sababu ya kutokucheza mechi, kwa sababu unajua siku zote kadiri unavyozidi kucheza mechi mchezaji ndio huwa unazidi kuimarika. Sasa kukaa zaidi ya miezi miwili kumwafanya baadhi ya wachezaji kustuck au kurudi nyuma kama ambavyo walikuwa kabla ya ligi kusimama. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo tumeyaona, kwa sababu hata magoli ndio kuna timu ambazo zimeperform. Kwa mfano ukiangalia KMC unaweza kuangalia jinsi ya mpira ambao wanaocheza. Mpira wanaocheza ni falsafa yao ile ile ambayo huwa kutokana na kuwa kwa viungo wengi wao huwa wanamiliki mpira, lakini hata bado kiwango cha umiliki wa mpira kama wangekuwa na katika kiwango kile walichokuwa nacho kabla ya ligi kusimama, kwa jinsi ambavyo Yanga ilikuwa inacheza, pengine wangeweza hata kuibuka na magoli mengi zaidi ya haya ambayo wamepata katika mechi ya leo kwa upande wa KMC. Lakini pia kwa upande wa Yanga uliona kipindi cha kwanza ambavyo walivyoanza zile dakika 10 za mwanzo kwa kiasi fulani waliweza kufanya pressing kwenye kukaba kuanzia mbele, wakawa wanawalazimisha walinzi wa KMC kufanya makosa, lakini hawakuweza kuendelea kutokana na inaonekana fitness level yao baadhi yao ikapungua, kitu ambacho kikapelekea KMC kuendelea kumiliki mpira kwenye safu ya kiungo, na ndio sababu wakawa wanapeleka mashambulizi mengi. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo yameonekana kwa pande zote mbili. Makocha hawana namna. Unajua kwenye pre-season huwa kunakuwa na kipindi cha trial ambapo huwa kunakuwa na mechi za kirafiki, lakini kwa sababu hakuna pre-season yametokea tu hili janga na kuna muda wa wiki mbili, sio 13, na kama sasa hivi tunavyozungumza leo ni tarehe 7, mechi ni tarehe 13, kwa hiyo kuna kama siku 5 hivi. Kwa hiyo makocha huwa wanapotakiwa ni kuspot wachezaji ambao wanaweza wakawa wanaita utility player, yani mchezaji ambaye anaweza kutekeleza jukumu kulingana na mahitaji. Tumeona kwa mfano KMC kuna huyu kijana alifunga goli la pili Sadali Pangile, yule kwa asili yake huwa ni beki na alisajiliwa akiwa kama mlinzi, lakini KMC wamekuwa wakimtumia siku nyingine kama striker, siku nyingine kama midfield, siku nyingine beki wa kati, lakini kutokana na mahitaji ambayo yeye amekuwa akitekeleza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaashiria kocha ukiwa na wachezaji wa aina hiyo unaweza ukapata solution kwa ajili ya mahitaji ya matokeo. Kwa hiyo kwa mechi hizi ambazo zinakaribia na hakuna muda, makocha yatatakiwa kuspot hao baadhi ya wachezaji ili waweze kuwatumia, kwa sababu kila timu sasa hivi inataka matokeo, kwa sababu mechi zenyewe zimebakia mechi 9. Timu ambayo inataka ubingwa inaangalia nafasi ya juu, timu ambayo iko chini inapambana kukwepa kuteremka daraja. Kwa hiyo kazi kubwa kwa makocha ni kuspot mchezaji mmoja mmoja ili waweze kucheza kwa ajili ya kupata matokeo na wala sio performance. Siku zote kufanya mazoezi peke yako hakuwezi kuwa sawasawa na kufanya mazoezi ukiwa unasimamiwa na kocha. Kocha akiwa anakusimamia mazoezi, maana yake ni kwamba anaweza kawa kapanga program hii labda kwa mfano dakika 20, dakika 10 utakimbia labda short sprint, dakika 5 utapiga pasi, dakika ngapi? Lakini program hizo kocha anapokuwa mwenyewe anakusimamia huwa anaangalia performance. Kama huja perform, upo uwezekano hiyo program akairudia, akakata off ile program nyingine, akairudia ile program mpaka pale utakapo perform kwa kiwango kile ambacho unataka, ndio ataendelea na program nyingine. Lakini ukiwa peke yako, maana yake ni kwamba wewe utaperform kama vile ambavyo ilivyoandikwa, kwamba dakika 5 utafanya short sprint, dakika 5 utapiga shuti, dakika ngapi utafanya labda jump au utafanya muscle pull na nini, wakati katika hali ya kawaida kama ungekuwa unasimamiwa na kocha pengine usingeweza kufanya kama vile ambavyo umefanya ukiwa peke yako. Kwa hiyo siku zote kufanya peke yako hakuwezi kuwa sawa sawa na kufanya chini ya kocha, kwa sababu kocha naye ndio anayekuassess kama umetekeleza au hujatekeleza. Lakini ukiwa peke yako, maana yake ni kwamba huwezi kujiassess whether umetekeleza kwa kiwango kikubwa au hujatekeleza. Lakini cha msingi wewe unachoangalia ni muda tu ule ambao kocha akupangia na umetimiza muda wako basi. Kwa hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo ya wachezaji kufanya mazoezi bila kusimamiwa na makocha wao.
Coach, unafikiri leo KMC wamewini vipi?
KMC wamestick kwenye principle yao. KMC ni timu ambayo wachezaji wengi wanajua walisajiliwa na Etienne, kikosi kubwa hawa kina Mvuye kule, ukiwaangalia kina Sadali Pangile, ni wachezaji ambao aina ya mpira ambao KMC wanacheza ni possession game. Ni mchezo mpira wa kumiliki mpira. Kina Abdalla Mfuko, kina Gambo pale kwenye safu ya ulinzi Huwa wanaanzisha mashambulizi. Kaseja unamuona ukimrudishia mpira anaochezea mpira. Kwa hiyo huwa wanaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo KMC walichofanikiwa ni kustick kwenye falsafa yao kwa maana ya kumiliki mpira, na walikuwa wanamiliki mpira kwa sababu uliona viungo walikuwa wengi. Kama mwanzo walimweka Ilanfya tu peke yake ndio alikuwa striker, lakini wengine wote walikuwa ni viungo na walikuwa wanashuka kwenye safu ya kiungo kuwasaidia viungo wenzao. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewapelekea kuweza kumiliki mpira, lakini pia kupeleka mashambulizi mengi kwa Yanga kuliko ni Yanga waliopeleka mashambulizi kwenye goli la KMC.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.